Do you know what a dildo is?
Nasikianga lakini hapana. Huyu mtoto wangu hapana, hawezi fanya hivyo.
Unajua dildo ni nini?
Mi sijui.
Unaweza taka kuelezewa kwa utaratibu.
Mi nataka kuelezewa hiyo ni nini. Inaitwa ndoli sijui nini.
Unaweza
Hiyo nielezewe nijue.
hebu elezea mom.
Mama, usiamini.
Mam, ni vizuri tukae chini angalau nijieleze polepole.
Sasa jieleze tu sahi hapa, mwambie
Jieleze tu saa hii juu huyu mtoto wangu
when you are telling the mother ati mtoto wake anatumia dildo, unamaanisha nini?
Nyamaza, nyamaza, tuko hapa tutatue kila kitu.
Dildo ni nini haswa? Juu yeye labda ajui.
Haya, mam, dildo ni kifaa ambacho cha
Nini?
pole, lazima niambie mamako ukweli.
Sasa ni nini unaambia mama?
Niambie tu, nyamaza, nyamaza, nyamaza niambiwe.
Dildo ni kifaa wanawake wanatumia kujisaidia huku chini.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. I want us to keep on liking these bangers. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Ninataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. Hi mom, uko salama?
Hai, niko salama.
Nataka usalimie angels pale,
Ndio habari.
waambie jina.
Naitwa Anita.
Anita. Okay, karibu sana.
Asante.
Hi, how are you?
Hi, I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hi, Angels.
Waeleze jina.
Naitwa Melissa.
Melissa.
Yeah, niko salama.
Uko salama? Okay, karibu sana.
Thank you.
Yes, hi.
Hi, I'm good.
How are you? Say hello to angels.
Hi angels.
Waeleze jina.
I'm James.
James.
Yes.
Uko poa?
Yeah, I'm good.
Okay.
Yeah.
Najua ulisema unataka tufike hapa siku ya leo na tumefika, si ni kweli?
Ni kweli.
Yes, nawakaribisha tena, but before we get to why you wanted us to come here, naona hapa Melissa umeng'ara kung'ara kweli kweli. Si ni kweli? Yes, and of course pia mom naona umeng'ara kung'ara.
Kabisa.
Na tunawakaribisha hapa, we like women on our show. Tunapenda kuzungumza ndo tujue venye tunaendeleza manyumba zetu na relationships zetu, si ni kweli?
Kweli.
Yes, so pia sisi hapa tunapenda kujua watu. So I'm going to give you a chance to introduce us. Anita ni nani kwa maisha yako? Nyinyi ni kina nani? Mnajuana kivipi?
Anita ni mamangu mzazi, nampenda sana.
Okay.
Amenilea Kikristu na nafurahia venye huwa anatushikilia mpaka wa leo, hata kama mi ni mkubwa.
Okay.
Yeah.
Okay, so this is your mom.
Yeah, this is my mom.
Okay.
Yeah, she is my mom. Yeah.
Naona kuna bond hapa mko nayo. Because mom, you look very young. Hey, uko na miaka ngapi?
Niko na 55.
Uko na 55. Wow, and you are
37.
37.
Yeah.
Kai, imagine you guys, unakaa kama labda wewe uko sasa hiyo yenye yeye yako na huyo anakaa kama teenager.
Ni kujipanga.
Okay. So, huyu ni mtoto wangapi kwako?
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Mtoto wako wa kwanza. Oh wow, then I understand kwa nini mko, you guys are close.
Kabisa.
Kabisa.
Mnakuanga close.
Yeah. Tuko close na mom, hata wanga na share vitu zangu mingi na yeye.
Okay.
Hata nikiwa na challenges huwa nampigia simu ama namuita tuna meet mahali fulani, namuelezea na atani encourage ama ataniambia tu cha, yani tapata solution anytime nimeongea na yeye.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So mamu, wewe uko na watoto wangapi?
Niko watoto wanne.
Uko na watoto wanne and this is your first born. So hao wengine wako maishani wanafanya nini?
Mmoja anafanya kazi kijana, wawili wako shule.
Aha. Okay. So huyo kijana na yeye ameoa ama ako kazi tu?
Ameoa. Ameoa.
So uko na wajukuu.
Niko na wajukuu.
Na wewe pia uko na wajukuu wa kijana wako na msichana wako ama? Okay. So wewe, are you married?
Yes, I'm married to James.
Oh, you are, oh, okay. You are married to James.
Yeah.
This is your husband.
Yes, he is my beloved husband.
Okay.
Nampenda sana. Hata naona kama leo sijui ametuitia hapa nini, lakini naona ni kama anatupeleka out mahali fulani na nasikia nimefurahia kabisa.
Oh.
Yeah.
So what alikueleza nini ndo mkuje hapa?
Aliniambia tu kuna place, kuna kameeting anataka tukuwe na kenyewe na mom is atakuwa among them wenye tuna meet. Na sasa juu tuko hapa, hata ni yeye alipigia mom simu, tumepatana. Sasa ndio tunataka, sijui ni surprise ama ni nini. Ndio na sijajua exactly, sijajua ni nini.
Ah, okay.
Yeah. Yeah.
So nyinyi mmekuwa kwa mahusiano kwa muda mgani sasa?
Tumekuwa married for 3 years.
3 years.
Yes.
Okay.
Yeah, na sababu ya mimi
Ngoja, before hata tufike, kwa sababu wewe uko na miaka ngapi sasa?
niko na 41 years.
Wewe you are 41 na wewe you are 37.
Yeah.
Okay. So you got together when you were 34.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na wewe ulikuwa 38.
38. Yeah.
Is this your first relationship?
No.
Mm. It's not your first.
Not my first.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa na watu.
No, nilikuwa na mmoja lakini yeah.
Yeah, yani ulikuwa na familia. Uh-huh. Mm.
Lakini tukakosana kidogo.
Okay.
Yeah.
So kwa ile familia, were there children involved ama ilikuwa tu ni msichana and then mkaachana?
Tulikuwa na mtoto mmoja.
Mlikuwa okay.
Yeah.
So things didn't work out between you.
No, they didn't work out.
Mm.
Yeah.
Okay. Ndo sasa ukapatana na Melissa.
Yeah, nikapatana na Melissa.
Na sasa mmekaa for 3 years.
Yeah, tumekaa 3 years.
Okay.
Yeah.
Na wewe unasema unampenda sana sana.
Kabisa nampenda.
Eh.
Hata yeye anajua.
Okay.
Yeah.
Do you have children together?
No, not yet.
Mm. Oh, bado hamna.
Yeah, bado hatujabarikiwa.
Mm. Eh.
Yeah.
Ni pole pole, miaka 3 hata si mingi, plus you have another one. Si ni kweli?
Ni kweli.
Eh.
Yeah.
So hiyo mnapeleka pole pole, akikuja akuje.
True.
Okay.
Yeah.
Yes, na anasema umemuinvite hapa yeye na mzazi wake. Mlikuwa mnafikiria mnaenda kukunywa kahawa, mama?
Eh.
Eh. Okay. Naweza taka kujua mahusiano yako na your son in law iko aje? How is it? How has it been?
Mimi na yeye tuseme ni watoto wangu na mimi nawapenda kabisa. Sijui kama kuna vigwazo zingine hapo katikati, lakini mimi ni watoto wangu nawapenda sana.
Okay. So wakikuanga na vikwazo wanakujanga kwako kukuelezea maneno?
Msichana wangu ananipikianga simu, ananiambianga, saa zingine ananiita kwake, tunaongea, namwambia hiyo ni mambo ya nyumbani, nyumba mnaanzanga hivyo, mnajenga, kwa hivyo hiyo shida inaishanga. Mimi namwacha tu na anaendelea tu.
Okay. Wewe bado uko na mzee wako ambaye ulipata naye watoto?
Niko na mzee.
Oh, so you come from a complete family.
Yeah.
Okay.
Dad ako nyumbani.
Uh-huh.
Yeah.
And it is also your hope to have a union yenye ni complete.
Kabisa kama venye mamu anakuanga na dad.
Okay.
Yeah.
So wewe ukikuwa na shida unaenda kueleza mamako?
Yeah, namba yanga mamangu. Yeah.
Unamwambia siri zenyu za ndoa.
Sio siri. Kuna siri, kuna zile vitu zetu ni mimi na James, lakini kuna ile kitu unajua problem shared is half is solved, eh?
Okay.
So kuna ile yenye nanaonanga mam si mtu wa kwenda kupelekana huko kwa barabara ama mtu unajua kuna mwingine hajawahi niambia ati niache James ama nifanye kitu mbaya ama nini. Mimi hata nikielezea mam tu anajaribu kunionyesha vyenye tutakuwa tu pamoja na James. So siwezi sema anani waste in any way, yeah.
Okay. Sasa off late mumekuwa na shida kwa nyumba yenyu?
Hatuna shida yote kwa nyumba yetu. Yeah, sina James tuko sawa. Hata ndio maana naona kuna mahali anatupeleka leo ama kuna ka surprise fulani kazuri na ngoja leo. Yeah.
Sasa James, juu ushafika hapa na uliniambia watafika ndio hawa, nataka utuambie wewe mambo ni nini inaendelea kwako yenye umefanya hadi ukaita mzazi wa Melissa hapa.
Okay, mimi niko na shida kubwa sana na Melissa. Mi nampenda. But apparently for the last 3 years tumekuwa tukikaa na yeye tu pamoja mzuri, but kuna shida moja mi nimenotice na Melissa. Yes, I love her, but it's like kwake hainionyeshi mapenzi vizuri.
Okay.
Yeah. So ni kama sijui kama alikuwa na mtu ama nini. Mi nimejaribu tendo la ndoa na yeye, hatujafaulu kupata mtoto, na hajai niambia kama mimi si mtu mzuri kwa kitanda. Yeah. So hiyo ndio issue yangu kubwa yenye inaniumiza roho. Ndio maana nimemuita hapa na mamake angalau nimuelezee asikie, Labda mamaka anaweza niambia kama kuna shida, mi nijue.
So what are you trying to say? You don't, hamufanyi tendo la ndoa kwenyu kwa nyumba?
Si tunafanya juu mi niko sawa. Mi sija complain na tujafanya. Yeah. Hata nashangaa akikuja kusema hapa hivi juu ya mzazi. Na tuko na mzazi hapa hivi. Si hata angeniambia hiyo kitu tu soft tu kama
Shida si kufanya, shida si kufanya. Shida ni labda unaweza kuwa na mtu ama kuna kitu mahali yenye mi sielewi.
Saa kitu kama gani? Mi hujawahi niambia. Kuna kitu mai niambia sifanyi vizuri kweli. Na mbona sasa unaita nifanye hapa mbele ya mamangu shwari, hiyo ni nini?
Unajua mamako mzazi anakuelewa mzuri kuliko mtu mwingine wote. So nimekuja hapa tujaribu tutafute solution. Yeah. Mimi angalau penye natoka natarajiwa nikuwe na mtoto na sijaipata.
So shida yako ni mtoto ama shida yako ni mapenzi?
Yote pamoja. Ndio mtoto apatikane lazima tukuwe na mapenzi.
Okay.
Ndio.
But hii mambo ya mtoto si ni issue ya kuongelelea mkiwa nyinyi wawili kama mumepanga kupata mtoto ama bado hamjadiscuss hiyo?
Okay, tulikuwa tumesema tukikaakaa tutapanga kujua. Hata mimi unajua sasa mimi nilikuwa najua kuna familia ingine.
Yes.
So sasa nilimuulizanga kama atawahi rudia hiyo familia ama atawahi rudia. Akani promise ni mimi. Na akaniambia tukae at least kwa muda fulani nimuamini ili sasa tuendelee na maisha yetu. Unajua mtoto si kitu rahisi.
Yes, true.
Na mtoto once mtoto amekuja kwa life yenu, hiyo lazima mkuwe mmemake it ama mnataka kiumbe ingine iende ikasave na huko. Na sasa tulikuwa tumeambiana vizuri sana. Na nakumbuka vizuri sana James tukisema mtoto tutakuja kukua na hata si mtoto, watoto. Lakini tulisema tupeane hiyo ka space kidogo kabla tupate mtoto. Ili tuone venye tutajiendeleza na kama ile familia ingine nilikuwa naona ni kama unataka kurudia ile familia ingine pia. Yeah.
Okay.
Melissa, unanipenda kweli?
Nakupenda sana.
Kabisa.
Kabisa.
Kabisa 100%.
Yeah.
Mbona sijaipata mtoto? Na ile marriage yangu ya previous nilikuwa na mtoto.
Sasa hapo unajua pia, unajua kitu ingine pia, mtoto ni Mungu anapeananga. Ha? Alafu kitu ingine pia wewe James, hata kama nakupenda sana siku hizi. Unajua tu, miaka 2 sikatai za kwanza, hizo hatukuwa tupate mtoto, ni ile tulikuwa tumesema kwanza. Lakini kuna hii mwaka ya mwisho tungepata mtoto. Lakini wewe unakujanga kila mara umechoka, mara umefanya nini? Juu umeamua sasa kuongelea hapa mbele, hata kama nilikuwa nasema tuko sawa, acha niseme. Unakujanga nikikuguza hivi, wewe unasema sijui umechoka. Kila time sijui unatoka saa ngapi, unarudi saa ngapi. Mimi tu niko kwa nyumba nikiwa nimekugonja.
Melissa, hiyo si ukweli. Hiyo si ukweli. Mimi kuna siri kubwa sana niliona kwako na yenye sijai thubutu hata kuambia mtu yoyote. Na sababu nimekuita hapa, kuna siku moja nilienda kwa bathroom nikakuta kuna kitu inaitwa dildo.
Dildo, dildo ni nini?
Ndio.
Ni nini dildo kwanza?
Si wewe mwenyewe unajua dildo ni nini?
Mimi sijui.
Unajua dildo ni nini?
Sijui.
Hiyo ndio kitu.
Sijui. Sasa hizo ni maneno gani unakuja kuongea mbele ya madhe? Hizo ni nini?
Madhe pole, lakini ukweli lazima wewe ujue.
Ukweli gani? Mbona unataka kuniwekelea? Ukweli gani? Uko na proof?
Sikuwekelei.
Okay, uko na proof.
Niko na proof. Macho yangu peke yake ndio iliona.
Sasa macho yako nitaiamini aje na watu wengine wataamini aje?
So wewe unasema ati ulipata dildo?
Nilipata dildo kwa bathroom.
Okay.
Sasa nimekuja kushtaki msichana kwa mama in law. Mtoto wake si mzuri. Yeah.
Anatumia dildo.
Anatumia dildo. Yani mimi ni kama simu mahitaji, yani simu, I'm not satisfying her. Yeah.
Mtoto wangu
Mami, hata sijui dildo ni nini.
anafanyanga hivyo.
Mtoto wako anafanya hivyo, nitafanya aje?
Anafanyanga hivyo mtoto wangu.
Mimi hata dildo sijui ni nani.
Hapana, hiyo sijawahi, sijawahi mtoto wangu namlelea kwa kanisa na hiyo sijawahi sikia. Hiyo
Lakini mam,
Wewe James, wewe.
sijawahi sikia hiyo. Hiyo sijawahi sikia na huyu mtoto wangu. Na mimi nampenda sana huyu mtoto wangu na kila kitu ananiambianga.
mam,
Hiyo sijawahi sikia. Hata angeniambia tu ningefanya vile naweza fanya.
Sasa niulize, ngoja kwanza.
mam, pole kujua ukweli.
Mom, do you know what a dildo is?
Nasikianga lakini hapana. Huyu mtoto wangu hapana, hawezi fanya hivyo.
Unajua dildo ni nini?
Mimi sijui.
Unaweza taka kuelezewa kwa utaratibu.
Mimi nataka kuelezewa hiyo ni nini? Inaitwa ndoli sijui nini?
Unaweza
Hiyo nielezewe nijue.
hebu elezea mam.
Mamu, siamini.
Mam, ni vizuri tukae chini angalau nijieleze polepole.
Sasa jieleze tu sahi hapa, mwambie
Jieleze tu saa hii juu huyu mtoto wangu
when you are telling the mother ati mtoto wake anatumia dildo, unamaanisha nini?
Nyamaza, nyamaza, tuko hapa tutatue kila kitu.
Dildo ni nini haswa juu yeye labda ajui.
Haya mam, dildo ni kifaa ambacho cha
Nini?
pole, lazima niambie mamako ukweli.
Sasa ni nini unaambia mamu?
Niambie tu, nyamaza, nyamaza, nyamaza niambiwe.
Dildo ni kifaa wanawake wanatumia kujisaidia huku chini. Badala ya sisi kusaidia huko chini, wao ndio wanatumia huko
Nyamaza.
Akifikia hiyo kiwango, akifikia hiyo kiwango. Kwani wewe ukujangi kwa nyumba?
Mimi nakujanga kwa nyumba, tunakuwa na tendo la ndoa. Lakini kama mimi simsatisfy, sinafaa niambie badala enda nunue dildo mam.
Unajua wanaume ni kama ule wangu. Mwanaume anaweza enda nje mambo zake afanyie huko nje, atosheke, na akikuja kwa nyumba akinguza na bibi yake, yeye hataki. Ni kama ule wangu tu.
But mam,
Wako alikuwa anatoka nje anaenda na wanawake wengine.
Walikuwa tu wanafanya hivyo. Mwanaume ni mwanaume tu.
Akikuja akufanyi kenye unahitaji.
Hapana, hata nikimgusa hivi, hata pengine hata alikuwa ananipiga hivi.
mam,
Okay.
Wacha tuseme tu tukiwa hapa juu hiyo maneno mlileta hapa.
Okay. So
Mi sikuwa najua kama inaenda hivyo. Kama inaendelea hivyo sikuwa najua.
Mam, ni mzuri ukae na msichana wako chini mzuri umuulize.
Acha kuniibisha kwa mamu wewe.
Si ni ukweli, mbona hutaki
Ukweli gani unasema? Hata venye mamu amesema vizuri sana. Wewe siku hizi hata nikikuguza hivi, unaniambia mara umechoka, mara umefanya nini. Mimi hata nashindanga tu nikikuombea. Lakini hakuna hizo madrido unasema sijawahi tumia hata kitu.
Melissa,
Hata sijui. Sijui hizo ni nini unasema James.
Melissa,
Na mimi umenistua sana kama unaweza leta hizi vitu mbele ya kamera na mbele ya madhe. Huyu madhe na mrespect sana. Lakini hizo vitu umeleta hapana James.
Melissa, Melissa. Nikuulize swali, mimi naweza tumia hiyo kifaa?
Niulize.
Kwa nyumba ni mimi na wewe watu wawili. Naweza nunua hiyo kifaa niweke kwa bathroom mimi?
Kwani mimi naweza nunua aje?
Si ndio mimi nakuuliza, hatuna mtu mwingine kwa nyumba, ni
Inanunuliwangwa wapi?
Uko naye hapa, uko naye hapa.
mimi na wewe.
Mbona ungeibeba hapa hivi?
Sijaibeba, lakini ni mimi na wewe tuko kwa nyumba.
Na mimi sijawahi ona.
Hakuna mtu mwingine.
Si ungeniita mtoto wangu hapana.
Ndio maana nimekuita mam.
Kwa nyumba si hapa.
Ungeniita kwa nyumba nikuje niangalie hiyo kitu, nione, niulize msichana wangu na hii ndio unafanyanga?
But
Kwa nini umetuleta hapa badala ya kwanza tuanzie kwa nyumba?
mam.
We are talking about your wife anatumia sex toys kujisatisfy, si ni kweli? Na hiyo ni kitu ambayo wewe haukukuwa unajua.
Yes. Sikuwa najua.
Umeenda tu ukapatana na hiyo kitu na ndio maana unamquestion.
Kama sasa tu hiyo ni
Ndio maana nimemleta hapa nijibu.
Okay, my question is, yes, iko kwa nyumba, lakini wewe umempata akiitumia?
Sijampata akitumia.
Haujai mkamata akitumia?
Ndio. Yeah.
Na hata wakati mmekosana juzi, mlikuwa mmekosana juu ya nini?
Lakini sababu nimemleta hapa, tukishamaliza ile tendo letu, yeye anachomoka polepole anasema anaenda kuoga. Si tukishafanya tendo la ndoa lazima tuoge ndio tulale kama tuko freshi.
Yes.
Sasa hapo ndio mimi nimeshuku, ndio maana nimemleta hapa. Tukishafanya kila time tunafanya, yeye anachomoka bathroom. Kidogo tukifanya bathroom hivyo.
Na anakaa huko ama anaenda na anarudi?
Anachukua muda mrefu akiwa kwa bathroom. So mi nafikiri anaoga, kumbe ako stori zake.
Koma.
So you think after tendo la ndoa yeye anatokanga anaenda huko kujimalizia kwa bathroom?
Kujimalizia. Ndio.
Acha kuniwekelea vitu zingine James.
Badala ni
Acha kuniwekelea vitu zingine. Sasa hizi ni nini unakuja kusema mbele ya madhe?
sikuwekelei, sikuwekelei.
Mbona unakuja kusema hizi vitu mbele ya madhe?
Sikuwekelei, sikuwekelei tafadhali.
Hizi ni nini sasa? Unajua mimi mam ni mtu mmoja na respect vizuri sana.
Mom,
Na kukuja kunileta kusema hizi vitu. So hata ungeniambia tuongee sisi wawili hapo hivi.
si hapa bado tunaweza ongea.
Tuongee nini ukiwa umeleta madhe hapa hivi? Nini nyingine tunaongea? Sasa nasikia umeniaibisha.
Unajua madhe ndio referee.
Na mbona hukuleta mama yako?
Mbona hukuita wazazi wako? Mamangu ndio uliona ukuje uniaibishe kwake, lakini hutaki wewe kuaibika kwa wazazi wako.
Sababu
Wanjua hata wewe you don't satisfy me. Hivyo ndivyo ulikuwa unataka kunini.
Melissa, nisikize. Mamako shida iko side yako, shida iko ya kwangu. Ndio maana nimeita mama yako.
Hata mimi niko na shida. You don't satisfy me.
Sure.
Yes, yeah.
Mbona hujaisema?
Nakwambianga, sio ati mara moja.
Hujai niambia?
Nakwambianga.
Hujai niambia?
Hata juzi tu nakumbuka tulikuwa na argument. Juu nikikuguza unaruka umechoka. Juzi ulikuwa unasema umechokea nini?
Melissa.
Nini? Melissa amefanya?
Melissa.
Mom, tusimame hivi ndo tuonekane pale.
Melissa. Mimi sijai kuambia nimechoka.
Umeniambia mara kadhaa.
So wewe unasema juzi mligombana.
Yes, juzi tu, juzi.
Mligombana kwa sababu ya nini?
Nikimguza hivi anasema amechoka.
Okay.
Then huyo mtu venye anasema amechoka, asubuhi by 5 ashatoka. Kukuja ni saa 4 ya usiku.
Melissa.
Kumguza kidogo hivi amechoka. Na mimi sasa hiyo nimemgojea, nimejiprepare kila kitu psychologically, physically, everywhere.
Melissa.
Nimempikia chakula.
Melissa.
Lakini akikuja yeye amechoka. Lakini unaona kitu anakuja kuniwekelea mambo ya dildo.
Melissa, Melissa, Melissa.
Si kama ulikuwa unataka tuachane ungesema mapema kuliko kutafuta excuse. This is just an excuse yenye
So hii mambo
Melissa, hapana, hapana.
unatafuta.
hivi tu anasema mbele ya mama yako ni uongo.
Ni uongo kabisa kabisa kabisa, hata yeye anajua ni uongo.
Si uongo, ni ukweli.
Do you have a
Ama umutaki?
Sijasema simtaki. Mimi nataka nijue, mam, shida yangu si ni hiyo toi kupatikana kwa nyumba. Hiyo ndio shida yangu kubwa. Kama anasema simsatisfy angekuja niambie, James, 1 2 3 ufanye mzuri. Na mimi ningekaa chini ama tungeenda tuone daktari atusaidie.
Okay.
Like,
Lakini niulize, because other couples I know out there wanatumianga hizi vitu. Is it wrong for a woman to have such a thing in the house?
very wrong. It's very wrong. Yeah.
So wewe you cannot tolerate that one.
Me, I can't tolerate a dildo.
Okay.
Yeah.
Do you have a dildo in the house?
No, I don't have.
Melissa, just agree.
Sina.
There is a
Siwezi.
Ungekuja naye.
dildo in the house.
Unataka nikubali aje kitu haiko?
Just agree. You see, mamaka ataelewa, atakuongelesha. Kubali tu kuna dildo kwa nyumba.
Siwezi kubali kitu haiko. Nitakubali aje? Na wewe ndio uiwanga unisatisfy. Hiyo ndio nitasema.
Hiyo si ungeniambia sikusatisfy.
Nimekwambia sio mara moja, si mbili, si tatu, uncountable.
Mara ngapi?
Yes.
So by kukusatisfy unamaanisha nini? Anafanya mambo yake, anamaliza, analala.
Yani kila siku kuna kitu. Mara nimechoka, mara narauka kwenda kazi mapema, mara sijui dakika 2 amelala. Hii vitu kama hizo tu.
Melissa.
So wewe you don't get there, you don't get to your climax.
I don't. Yes.
Okay.
Yeah.
Na hizi ni vitu zenye uko comfortable kuongea mbele ya mzazi wako?
Sasa kama ameleta, si tuongee vitu zote.
Okay.
Kama tulikuwa tukae wawili, nimesikia hata hiyo mambo ya Dido kukuja kusema mambo ya mamangu already ni aibu.
Melissa.
So kama sasa ni tuongee, acha tuongee kila kitu. Kwani nitangojea aseme mambo ya Dildo tu kama nimenyamaza? Si tuongee kila kitu yenye iko. Yeah.
Naongea kila kitu tusikie basi.
Na we mama unasema kama hataki msichana wako aseme saa hii.
Aseme saa hii kama hataki msichana wao, kama akiwa kwa nyumba hakuna kitu anafanya. Si aseme tu saa hii. Juu akituleta hapa alikuwa na nia.
Na unaona nia yake ilikuwa ni mbaya. Alikuwa na nia mbaya akiwaleta hapa.
Si ndio kama mimi amenileta hapa. Kwa studio nikuje niongelelee hapa.
Mam.
Sio angeniita kwa nyumba. Hiyo tutatua hapo tukiwa watatu.
Ningekuwa na nia Mam.
Vile msichana wangu ananipikianga simu ananiambia kuko hivi na hivi, nikamwambia tulia.
Mam.
Usiende mahali.
Ningekuwa na nia mbaya, ningechapa mtoto wangu.
Ama uko na bibi mwingine?
Hapana, sina bibi mwingine. Mimi napenda Melissa.
Ako naye, ni kama ako naye kwa sababu mbona nikimguza anasemanga amechoka.
Ningekuwa mgani?
Ni kuchoka gani anakuanga amechoka kila
Kuchoka ni sababu ya kazi. Mimi nafanya kazi ya kuinua vitu mzito. So nikikuja kwa nyumba inafaa wewe unanipapasa,
kuchoka.
Na kila siku unakuanga tu na unajua huyu ni mtoto mdogo.
unanipatia massage.
Sio kama mimi, huyu ni mtoto mdogo.
Sijakataa.
Anatarajia bwana yake. Sasa ukikataa kukuja kwake, hiyo ni shongani.
Melissa.
Akikuja kuongelelea mbele yangu.
Melissa, kubali tu mambo ya dildo.
Siwezi kubali kitu sijawahi fanya ama kitu sijawahi ona. Kama ni dildo kuiona naionanga kwa social media, hapo ndio mahali nimeionea.
Na kwa nyumba nani alileta?
Lakini kwa nyumba sijui, hiyo nyumba ni wewe ulijenga. Hiyo nyumba ni wewe, nyumba ni ya mwanaume.
So mimi ndio nilinunua dildo nikaileta kwa bathroom.
Sijui kama umeiona, mimi sijaiona.
Na sasa hata we mwenyewe haujawahi mkamata akitumia.
Melissa.
Sasa hii ni kesi gani?
Lakini kwa nyumba tuko wawili.
Yes, mko wawili ila
Hakuna mtu mwingine anakuja kwa hiyo nyumba, ni mimi na yeye. Yeah. Hakuna mtu mwingine. Ama Melissa unaletanga sister yako?
Sijui kama kuna watu wewe unaletanga wakati siko. Siku na last time
Mimi.
Masista yake hawako shule.
nilikuwa nimeenda kutembelea madhe. Siku na ile time mom nilikuja nikakaa na wewe wiki mzima. Eh? Si pengine wewe ni wale watu basi uliletanga kwa nyumba waliachanga dildo.
Mimi.
Pengine.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unakumbuka ile wiki mzima nilienda ushago?
Sijai kuona mtu mwingine.
Si unakumbuka ile wiki moja nilienda?
Nakumbuka mzuri.
Yes, hiyo dildo ilipatikana after lini? Kabla niende ama after nimerudi?
Melissa, after umerudi.
Sasa maybe
Ngoja ngoja kwanza, kwa sababu kama uko na kesi uko na kesi. Anauliza hiyo dildo ilipatikana after ameenda ama after amerudi ama hujui.
After amerudi ndo mimi nimepata dildo. Yeah.
So nani aliiweka hapo? Ni yeye ama ni watu wewe ulileta kwa nyumba?
Mimi sijaileta mtu kwa nyumba.
Ushago kuna kuanga na hizo.
Asiniekele hiyo. Sijaileta mtu kwa nyumba.
Okay.
Yeye aniambia alitoa wapi. Labda anaweza kuwa kuna best yake wanakuja pale wanasaidiana maneno, kama mimi siko nitajuaje? Ndio maana nimemleta hapa. Yeah.
Aseme ukweli.
Aseme ukweli.
Okay. Because Melissa, you have to understand also, saizi women are liberated, okay? If you are using those things, unaweza ukakuwa na freedom ya kuambia mume wako, mimi natumia hizi vitu wakati hauyuko ama wakati nahisi I am not satisfied with you. Lakini sasa kukuja hapa alafu mnadanganyana hivi si vizuri. Do you use those things?
I don't. Hiyo ni kitu nimesema sijawahi fanya, sijaitumia mimi hata nimeokoka na najuanga tu ni bwanangu tu naweza fanya na hiyo tendo la ndoa. Sio kitu ingine. Na hivyo ndivyo mamangu alinifunzanga tangu kitambo na nimelelewa kwa kanisa.
Okay.
So sasa hiyo sijui. Na sasa umesikia amesema alipata after nimerudi. So mi nikienda nikisema sikuiacha, ataanza kusema nini? Juu sikuiacha huko mimi nikienda.
Melissa, Melissa, do you love me?
Yes. I do.
Hebu prove unanipenda.
Nakupenda kwa sababu ndio maana niko na wewe. Na ndio maana kama ni kusolve hii issue nataka tu solve.
Kama unanipenda, kiri tu mimi nilikuwa na shida, ukaona uende ununue dildo ikusaidie. Hapo tunaweza suluhisha hii shida yetu.
Sasa kwani umeanza kukubali uko na shida?
No, umesema mimi niko na shida. So mimi nataka ukubali ulinunua dildo. Juu mimi sina rafiki mwanamke nilileta kwa nyumba.
Sasa na mimi nitasema sijawahi tumia, sijawahi iona, hata hii maneno, hata ungekuwa umeniguzia kidogo tu yenye unakuja tufanye hapa, singekuja. Acha nikwambie ukweli sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Hizo vitu tungesovia huko na kama ni kuachana tuachane. Hii ni aibu gani unanileta mbele ya kamera? Hata achana na kamera. Mamangu mzazi. Unakuja kusema mambo kama hayo mbele yake. Mamangu nitakwambia vizuri sana nikwambie.
Yeah.
Eh? Mimi mam sijawahi hizo vitu hata sijui kabisa.
Wewe ndio ulikuja huko, nilikuwa na pastor wetu ukaniambia unataka 2027 ufanye harusi.
Kabisa mam.
Sasa hii ni nini mnaleta hapa?
Kabisa hata unaona ni kama anitaki. Unajua mam kuna ile ya kufukuza ya kwambia toka. Ni aseme vizuri sana kama anitaki anitaki. Yes. Nitoke hapa nikijuanga tunaenda kufanya nini next, ni kuachana ama ni nini? Juu pia mimi kuwekelewa mambo kama hizi nimekataa.
Lakini Melissa, kwa nyumba watu wawili, mwanamke na mwanaume, dildo inatoka wapi? Hiyo tu ndio swali yangu, si kitu ingine.
So niulize, akiconfirm akwambie ni yeye amekuwa akitumia, do you have a problem with that? Ama utamuelewa?
Akikubali mimi nitamuelewa. Juu nampenda akikubali. Lakini akikataa mimi nitajua nani alileta kwa nyumba.
Okay.
Mimi ni mwanaume, sijaileta mwanamke kwa nyumba.
Na sasa apart from that, let me ask you something. Because nyinyi wawili ndo mnahusiana katika mambo ya ndoa. Does she satisfy you? Do you feel the connection between wewe na yeye ama hiyo hakuna?
Connection ilikuwa mwanzo mwanzo, lakini hivi karibuni hiyo connection imepotea kabisa, iko flat.
Okay.
Ndio maana hata akisema mimi nakuja kwa nyumba ni kama sina hamu. Ni ile connection yeye mwenyewe ameipoteza.
Okay. So hakuna hiyo connection, hakuna hiyo mahisia ya kimapenzi kati ya wewe na yeye.
Hiyo imekufa kidogo.
Wewe unamtaka lakini yeye unaona ni kama hayuko.
Yeye ni kama anitaki, ni kama anitaki.
Okay. And that's what you are questioning.
Yes.
Okay. So wewe hautaki mume wako kimapenzi?
Mimi namtaka sana. Si mimi nimesema hapa nikimguza namguzanga tufanye nini? Wakati nakuguza unasema umechoka. Kwani wanga nakuguza tufanye nini?
Na wakati yeye anasema yeye anakutaka anahisi kukutaka na wewe ni kama hauna hiyo connection na yeye, unamuelewa kenye anasema?
Mimi namuelewa vizuri sana. Lakini hiyo naona tu ni kitu juu mimi nimesema yeye ni satisfy. Ni kitu pia yeye anatafutilia ya kuniwekelea. Juu mimi kama hakuna wakati ambaye initiate Nikakosa tufanye hiyo tendo la ndoa.
Melissa.
Lakini mimi ile wakati naenda kumguza, ile time tu nasikia tu ndiye yeye hata yani amechoka, mara sijui anaamuka hata morning glory hakuna, juu kazi ameamuka kwenda 4. Kwani we ni watchman? Huh?
Melissa.
Uliniambia unafanyanga kazi gani kwanza?
Melissa.
Ama kwanza nianze kutafuta vizuri unafanyanga kazi gani? Juu kazi unatoka 4. 4 ni gani unatokanga asubuhi 4 ukienda? Na mimi nakuvumilia na hiyo phone nitaamuka nikuprepare, ukunywe chai, ufanye nini, kama ni nguo nimepiga pasi, kila kitu nimefanya.
Melissa.
Ukikuja unakutanga nyumba safi, mimi mwenyewe unajua venye wanga na siwezi huwezi sema ati nakuanga na shinda, ati ni mimi ni mchafu ama mimi ni nini.
Melissa. Melissa, niko na swali.
Uliza.
Nataka unielezee, tukishafanya tendo la ndoa, tukishamaliza, unaendanga bathroom kufanya nini?
Mimi naendanga to ease myself. Na pia napendanga nioge na maji baridi once tumemalizana. Na ndio nasikianga nikiwa comfortable na naweza kulala. Otherwise tukimalizana siwezi lala. Hata hizo ni vitu gani unafanya niseme mbele ya mathe na kamera wewe?
Maze ni mwanadamu kama wewe, na mama yako ni kama unamwangalia, yeye ndiye amekufunza.
Ukweli.
So kuna mahali labda venye alikuachilia ukakuja kwangu tabili.
Kwani unataka kusema mathe ndiye alinifunza dildo juu ulipata ama unataka kusema nini?
Sio madhe alikufunza dildo, lakini alikufunza maisha mazuri. Lakini venye ulikuja kwangu labda ukapata mabeshte huku Nairobi, ndio wakakufunza hizi tabia mbaya. Ndio maana nimeleta mama yako akuelezee, yeye anaweza pata ukweli kutoka kwako.
Mother, what are you thinking? What do you think about hii mambo yao?
Hii mambo yao hata nimestuka na nimeshangaa. Juu hata hizo vitu mimi sijui.
Okay.
Na sijawahi sikia. Na sijawahi ambiwa. Naisikia tu hapa.
So wewe, do you think mtoto wako ako hivyo, ako na dildo, anaji satisfy wakati ako na mume hapo?
Huyu mrembo hivyo anaweza kujifanya hiyo? Anaweza kufanya hivyo? Ha? Unaweza fanya hivyo wewe?
Siwezi mama, hata wewe unajua siwezi fanya vitu kama hizo. Unajua vizuri sana.
Ama ulivinduka ukienda huko?
Mama, sijawahi pinduka. Venye tu ulinifunzanga, mi tu ni msichana mzuri. Mi hata siwezi fanya vitu kama hizo.
Sasa baba yako akisikia hivyo atasema aje?
Mam, hata usienda kuambia dadi vitu kama hizo. Kwa sababu already mimi naibika ukiambiwa vitu kama hizo. Na dadi je nitaibika kiasi gani?
Kwanza mimi nimestuka sana, hata sitaki kuongea. Sitaki kuongea hata
Lakini mama, si ni mzuri ulize mtoto wako kiupole.
sijawahi sikia hiyo. Ndio sababu nakuambia ungeniita kwa nyumba mimi. Nikuja hapo tuongee. Tukikosana tuite mama yako tuongee. Pengine aseme huyu msichana wangu sio mzuri, sio nini.
Ongea na mtoto wako vizuri. Unajua wewe atakuelezea ile siri hata yenye mimi yenye anajua yangu atakuelezea. Pia yake ukimuongelesha vizuri atakuelezea. Kuna shida mahali.
Ataniambia.
So kuna shida mahali kwa hiyo ndoa yenyu.
Shida iko kubwa sana. Na Melissa hataki kukiri ukweli.
Na ndio maana
Yeye anataka ajifiche tu, oh mimi sifanyi kazi mzuri nini. Hiyo ndio Melissa anajificha hapo.
Okay. But for you to get to a point where sasa unafika hapa kuna shida kubwa na unataka suluhisho, si ni kweli?
Nataka suluhisho kabisa.
Yes, and of course we will have to get to the bottom of everything kwa sababu Melissa, wewe pia mume wako haezi kuja tu hapa kwa umati na aite mzazi wako akuwekelee vitu kama hizi. Na mimi kama venye nimekuambia, if at all it is true, these things happens in marriages. Kuna watu ambao wako na toys ambazo wanatumianga wakiwa pamoja ama wakiwa separate. So maybe conversation mungekaa wewe na mke wako muongee. Wakati ulipata hizo vitu, did you ask her?
No, I didn't ask her.
Saizi ndo unamuuliza.
Sasa ndio namuuliza.
Sasa unaona hiyo conversation ingefaa kukua hapo mwanzoni, muongee, mjue kama labda yeye anapenda hizo vitu. Maybe mnaweza mkaiongeza kwa your sex life. Lakini hamkuongea, mumeita madhe hapa, mmekuja hapa mnaanikana na wewe unakataa hiyo story. It's not bad to enjoy yourself, si ni kweli? Lakini kama hujaambia mume wako what you are doing, sasa hapo ndo kuko na shida. Na ndio maana tuko hapa. Na hapa tunasemanga everything you do in the dark will come to light and we must get to the bottom of everything. So angels, we are coming back right now. Mniambia what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.